Mambo ni live live hapa kwa ground na kila kitu kiko sawa kabisa, na we are here just to help. Ile imeshindikana tunaweka kwa mkono ya serikali, serikali inafuatilia na tukahakikisha kila mtu amepata haki yake ambayo inastahili. Okay. Hii kesi ya Baba Kafue will give them big problems. Okay, Njagi, nilikuonya, usidhani nilisahau kufanya analysis yako. Analysis ya Njagi, I was shocked. I was shocked. Kama Njagi anaweza kuja kwa studio akivaa tai, nikajiuliza kwani dunia inaelekea wapi? Dunia ina change ama dunia inaelekea wapi? After this man killed many people, after this guy ameua watu hadi akakuwa abnormal mwenyewe, akiongea anaongea kichizichizi, akitembea anatembea kishamba shamba, vitu unasema anaropoka, ajue anasema nini. Ameenda akaua hadi boyfriend wa bibi ya mtoto yake ili alale na mtoto yake. Mzee amefanya dhambi mengi, mzee amefanya maajabu. Ndio maana nilikuwa nasema huyu Baba Kafue pia achunguliwe, achunguzwe vizuri, achunguzwe tujue siri yake ni nini. Maana yake normal human being ambayo ako na nywele meupe kwa kichwa yake aanze maneno kama hii hadi sasa randaranda, ajue anaishi wapi. Hiyo vitu kama hizo lazima tuzimalize hapa Kenya. Njagi alikuja pale, he was not in a mission. Alisema alikuja kwa msamaha, alikuja kwa nani? Ama alikuja tu kuonyesha tuone venye maisha yake imechange, which is good. Kila mtu atarudi kwa Mungu. Hii ndio nyakati za mwisho. Kama kazi yako ni kuibia watu, lazima ubadilike. Kama kazi yako ni kukono watu online, lazima iishe. Hii ndio mwaka ya kubadilika. Hii ndio mwaka ya kubadilika. Tafadhali naomba, kama kuna mtu umejua alikupea kitu mfanyie na hujafanya, regeshea pesa yake in peace before tufike. Hiyo that was a passed by. A passed by. I was talking about Njagi. Hata nilishangaa Njagi, kwani Ngokongole anakuanga na simu hadi as a text mtu ama what's happening? Ngokongole yani anachukua simu hivi hadi a text someone. Yule mzee anataka viboko, anataka charazi maviboko. Yule Ngokongole anafaa charazi maviboko. Lakini mimi nashukuru venye maisha ya Njagi amechange, sikujua itafikia hapo. I think Njagi ndio maisha yake imechange kwa wale wote amefanya maovu. Njagi maisha yake imechange hadi akakuja akaomba msamaha. Good boy. Lakini usidhani tutasahau ulilala na mtoto yako. Usidhani tutasahau uliua watu wengi. Usidhani tutasahau uligeusha bibi yako mwenda wazimu. Ulifanya mambo mengi. Umefunga mwanaume wa mtu kwa kitanda, chini ya kitanda, umefunga makende yake, makagari yake umefunga na kamba ukaacha chini ya kitanda. In the name of lala na bibi yake, kwa sababu lala na bibi yake. Vitu kama hizo lazima tuzikemee, na najua saa hii we ni mtu mzuri, hauna matatizo yoyote na mtu. Rudia Mungu, rudia Mungu my friend. Maisha ni ngumu. Ati umekuja wewe ndio uliiba pesa ya Njagi. Sijawatch hiyo video vizuri. Unachukulia wewe ndio ulichukua pesa kwa kanisa. Na njia gani? Na njia gani? Na njia gani? I'm going back to watch that channel. Nijue huyu Njagi alichukua hii pesa kwa kanisa una njia gani? Alitumia njia gani na mbinu gani kuchukua hii pesa from church? That one naenda kuchambua nijue which criteria did this guy use to steal this money from church. Usiende mbali, I'm coming back immediately. Mama Kafue na Baba Kafue, shikeni shikeni pamoja, utafute mali zenu. Lakini Dave, kaa chonjo.
Tembea na police officer kwa hii case, ikikuramba mtu aone bunduki ametolewa na tuanze kufuata case from there. Otherwise, subscribe Simeon, Uncle Simeon TV. Subscribe, like, comment and share. Bye bye.